Lengo la kikao hiki cha wataalamu hawa masuala ya umeme ni kujaribu kuweka mikakati ya kuona namna gani tunaweza tukatumia vyanzo vyetu vya umeme kwa pamoja kwa kushirikiana katika nchi hizi wanachama wa jumuiya ya SADC. Sisi kama serikali tuna mradi mmoja ambao unaitwa TAZA. Mradi huu unakusudia kuunganisha miundombinu ya umeme kati ya Tanzania pamoja na Zambia. Tunapokutana katika vikao kama hivi, tunajaribu kupitia mikakati hiyo. Hali ya umeme Tanzania tuko vizuri. Mradi wetu ule mkubwa wa Mwalimu Nyerere mpaka sasa hivi una uwezo wa kuzalisha megawati takriban 700. Ndani ya muda mchache ujao tutakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 900. Ukiachia bwawa la Mwalimu Nyerere, tuna vyanzo vingine kupitia mfumo wa jua tunaweza kuzalisha megawati 600. Kwa kutumia joto ardhi tuna uwezo wa kuzalisha megawatts 5,000. Sisi kama serikali tunaweza kujipanga vipi na kuweza kutumia vyanzo hivi vingine ili kuongeza megawatts za umeme katika taifa letu.
Hii inatupa uwezekano wa power exchange kwa maana ya mauziano ya umeme kati ya nchi ambazo ziko kwenye Southern African Power Pool na Eastern African Power Pool. Sasa tunaposema mauziano, manake ni either way, inaweza ikatoka kwenye nchi mojawapo ikaja Tanzania au Tanzania ikaenda kwenye nchi nyingine. Hizi pools zinatusaidia sisi, mmoja anapokuwa na shida, basi mwingine anakuwa katika nafasi ya kumsaidia.
One of the reasons why we're excited is we're coming here at a time when Tanzania is connecting to Kenya and Tanzania is going to be connected to Zambia. And we want to welcome them on board. As a region, we're actually eyeing the Julius Nyerere Power Station and the huge power that is being produced. We want part of that power to reach other countries in the south of Tanzania. And we know it will bring more revenue to Tanzania. And TANESCO will also learn more about how to operate large interconnected power systems.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.